Kwa hiyo ningeomba katika mjadala wetu tujadili namna kuimarisha mifumo ya kiusalama ili mwandishi wa habari awe salama, mfanyakazi wa ofisi nyingine awe salama, mkulima kama nilivyosema awe salama. Tujadili tunashirikiana vipi tunapotekeleza majukumu yetu. Polisi ajue hapa nashirikiana na mwandishi wa habari kwa namna gani, na mwandishi wa habari ajue anashirikiana na polisi kwa namna gani. Tutengeneze usalama wa watu wote, tujadili namna kukuza usalama wa watu wote, tufanye nini ili waandishi wa habari wawe salama wakati wote wanapotafuta habari za kuwafikishia wananchi ambao wanastahili kupata taarifa ambayo ni haki yao ya msingi ya kupata taarifa.
Lakini leo kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira sahihi, mazingira bora ambayo yanawezesha uandishi wa habari kufanyika kwa utulivu. Zipo changamoto na ndio maana tuko hapa, tuna wajibu sasa wa kuzieleza hizo changamoto na kuona ni kwa namna gani, kwa sababu wadau wetu wakubwa ni Jeshi la Polisi, basi kwa pamoja tuone tunaweza kufanyaje kazi ili habari zetu tuweze kuzitafuta kwa uhuru zaidi na wananchi ambao tunawatumikia basi waweze kupata habari ambazo ni sahihi, ambazo zitachagiza maendeleo yao.